Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Kama alivyosema mchungaji kwamba leo ni siku nzuri, ni siku ya furaha
As the pastor said that today is a good day, the day of joy.
ambaye kwamba Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe kubwa.
The day that Jesus entered in Jerusalem with a great triumphal getting inside Jerusalem.
Kama mtakumbuka vizuri,
If you remember very well,
wakati alipoingia Yerusalemu
the day that he entered in Jerusalem,
alikuwa kwenye nini? Kwenye punda.
he was on the donkey.
Ina maana kabla hajaingia alimtuma watumishi wake akamfungua mwana punda ambaye alikuwa alifungwa.
Before getting there, he sent his disciples to untie the donkey that was tied.
Na akasema wakiuliza mwambie Bwana hana haja naye.
And then he told them, whoever will ask, what about you are taking this, he said that tell them that the Lord needed.
Ndipo akampanda kuingia mjini Yerusalemu.
This is how he got in Jerusalem, and people rejoiced.
Watu wakawa na furaha kubwa sana. Unajua sababu ya kuingia Yerusalemu?
You know the reason of getting in Jerusalem?
Alikwenda anatafuta waliopotea
Because he was looking for those who are lost,
ili awaite waje kwake.
so that he can invite them to him.
Amen.
Amen.
Kwa siku ya leo
So today,
ni mwanzo wa kwanza kufurahia sikukuu au kufa kwake Yesu.
this is the day that we are starting rejoicing for the death of Jesus Christ on the cross.
Lakini mimi siku ya leo
But for me today, for me,
kwangu mimi nakumbuka mapenzi ya Mungu kwetu sisi wanadamu.
I remember the will of God to us.
Mtu anajitolea afe kwa ajili yetu.
For somebody to give himself so that he can die for the sake of others.
Mapenzi ni upendo ulio mkubwa zaidi.
That is a great love.
Yeye kwanza alitupenda, ndio maana alijitolea,
He loved us. The reason why he gave himself.
na sisi pia leo tukampenda.
And see, as us also, we love him.
Kwa tunapokwenda kwenye sherehe ya Pasaka,
So whenever we are going for a celebration of Easter,
sio kufurahia tu kufa kwake,
it's not only rejoicing for his death,
bali tunafurahia upendo wake kwetu sisi wanadamu.
instead we rejoice for his love to us human beings.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla ya yote nitaanza kwanza kuimba kawimbo kamoja kidogo.
So before I start my preaching, I will start singing.
Na mama mwenyekiti ametoka, yeye ndio anapenda kuimba wimbo sana. Sijui akisikia anakuwa yeye, sijui naona ni yeye.
President have left of ladies, and he's the one who really enjoyed for the, she enjoyed this song.
Huu ni muda mzuri kusikia na watu wanakuwa wanatoka toka bila programu yoyote. Mimi kwa kweli sipendagi sana.
This is not the time to go out.
Nitajikaza mimi lakini sitaijua sasa. Nitajua mwenyewe anakuwa simama ile arudishe. Ile irudishe.
Okay.
Ni wimbo unasema hivi. Nimepata rafiki mwema
Okay. The song is saying that
ambaye ni Yesu. Ni nani ambaye anaimbisha wimbo?
I got a friend, and this friend is Jesus.
Ni mwenyekiti mama, unachungulia huku, ni sisi tunakuhitaji huku. Ni siku ya mzuri sana kwako.
Madam President, we need you here. This is a good job, a good day.
Nimepata rafiki mzuri sana, nimepata rafiki ananipenda,
Ndiye tunaweza kuimba sote pamoja.
nimepata rafiki
Mzuri kweli, nimepata rafiki ananipenda, nimepata mimi, nimepata rafiki mzuri kweli, nimepata rafiki
mzuri sana, nimepata rafiki nimepata rafiki Yesu, Akanifia msalabani. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuna sherehe ya kumfurahia rafiki mwema
We have the celebration of rejoicing for the best friend
ambayo aliyetupenda na kutufia msalabani.
who loved us and he died for us on the cross.
Amen.
Amen.
Ndio furaha tunayo.
This is the joy that we have.
Sio kwa sababu ya Pasaka tu Yesu alikufa msalabani, hapana.
It's not only the sake of talking about the Easter he died,
Ni mtu ambaye aliyetupenda
because there is somebody who loved us
na akatufia msalabani.
and he died upon the cross for us.
Dhambi zote
All our sins,
zetu zote, akasema mimi nitakwenda kufa nizibebe msalabani.
all our sins. He said that I'm going to die so that I can carry them on the cross.
Ni upendo mkubwa ulio zaidi.
This is a great joy, a great love.
Na huyo rafiki yetu aliyotupenda
And that friend of ours who loved us, we also have to love him.
ni lazima na sisi tumpende. Tutampendaje?
How can we love him?
Katika kitabu cha Mathayo 11
In the book of Matthew 11,
kuanzia 28
from 29,
hadi 30
28 up to 30,
anasemaje?
how does he say?
Mko tayari kusoma?
Are we ready to read in the book of Matthew, chapter 28, verse 11, 29, 28 to 30?
Tusikie rafiki yetu anasemaje.
Can we hear what our friend is saying in the book of Matthew?
Na ndio atapo habari ya siku ya leo hiyo.
And there is where we are going to discuss today in the book of Matthew, chapter 11, verse 8, 28.
Yesu anatuita.
Jesus is calling us.
Leo ni siku ya wito, Yesu anatuita.
Today is the day of Jesus is calling.
Na ndio sababu ya yeye kutupenda.
That is the reason why he called us, he loved us.
Anasema nini?
What is he saying? The Bible,
Njooni wote.
come to me you all. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa 28.
11 nasema nini? Wa 28. Ndiyo, anasema nini?
Njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu ninyi wote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu simama mchungaji kwanza.
Jifu, just hang on that one.
Ni rafiki mwema.
He's a good friend.
Njooni wote wanaosumbuka na mabili ya umeme, ya maji, ya nini,
Come to me, you all who are struggling with all the bills of water and even for electricity.
mimi nitayalipa.
I will pay for it.
Mtasemaje kwa sauti hiyo?
What is your response to this voice, to this calling?
Mtasema kumekuja sasa rais wa ajabu kwa hii nchi.
Now is a great, big and a good president, amazing president.
Kulipiwa mabili ya umeme yote na maji yote.
All the bills of electricity and water,
Anasema hata rent ya nyumba zote atalipa.
and even all the rent of the house is going to pay.
Ni rais wa ajabu.
He's a big president, the king.
Sasa yeye rafiki yetu anasema nini?
And what is he saying?
Njooni wote wanaosumbuka na mizigo,
Come to me, you all who are struggling with the burdens.
njooni kwangu mimi,
Come to me, you all,
na nyinyi mtakwenda kupumzika.
and you will get rest.
Kwa nini 29 anasema nini?
Why? Now 29 it says, jifungeni nira yangu,
Jifuneni nira yangu mimi,
mjifunze kutoka kwangu,
mjifunze kutoka kwangu.
kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Mimi nakuwaga tu mpole wa watu,
nanyi mtapata raha
na nyinyi mtapata raha katika nafsi zenu.
katika nafsi zenu. Kwa maana,
Amen. Tujifunze nini?
what shall we learn?
Ni tutwae nira zake,
We have to get on his yoke,
tuchukue tabia zake
to take his behavior,
ili tupate kuwa na raha.
so that we can get rest.
Tatu anasema nini?
And it says, kwa maana nira yangu ni laini
28. Mimi nira yangu, tabia zangu ni rahisi tu, mzigo wangu ni mwepesi.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Haleluya!
Amen.
Ninyi mnayo mizigo mizito, mimi mzigo Wangu ni mwepesi tu,
You are all who are burdened. My burden is light.
na mtajua mzigo baadaye.
And you will know about this burden afterward.
Ndugu zangu, mnampenda Yesu?
Beloved, do you love Jesus?
Mnampenda Yesu?
Do you love Jesus?
Kwa nini mnampenda?
Why do you love him?
Atupa maisha tu basi, ndio hiyo tu. Na nini?
Kwa sababu amekufa kwa ajili yetu.
Amekufa kwa ajili yetu. Umesahau tena ni wimbo wako mama. Nisema tumepata rafiki mwema.
This is your song that we get a good friend.
Huyu Yesu alitufia msalabani.
Jesus, who died for us on the cross.
Hakuna upendo kama huo.
There is no love like that one.
Hata wewe mama hauwezi kufa kwa sababu mtoto wako jirani hata siku.
I think you can't even die for yourself or for the sake of your child.
Jirani akiona kesi ameshikwa na polisi anasema mama yake afike hapa wao na mtu kusema ni mdogo tumwache aende. Hutakubali kufa.
If they call, there is a call that come and then we are, so that your mother can come and then we can kill her.
Hata kama ulikuwa unampenda namna gani, sema ndio maana anaenda anachukua chokoza vitu vya watu wanyonge huyu. Roho italia na uchungu, lakini roho nyingine inasema mimi siwezi kwenda. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Kila mtu aseme hivyo.
We will be having a sorrow in our heart if you are called for your child who is done wrong. You will say, let him go because he take his burden.
Lakini yeye mpendwa wetu alisema mimi yote nitabeba, nitakufa kwa ajili yenu.
But for our beloved, he said, I will carry all of them. I will die for you.
Haleluya.
Amen.
Nikikumbuka maandiko haya,
Whenever I remember about the scripture,
roho yangu iwe inajuta katika maisha yangu.
my heart keep on really paining in my heart.
Nasemaga huyu Yesu mimi tunaweza kumlipa nini?
What can we pay back to Jesus?
Mtu kama huyu afe kwa ajili yangu, mimi nitamlipa nini
Somebody like this one to die for my sake. What can I give him back
ili nipate kupumzika katika Yesu Kristo?
so that I can rest within him, Jesus?
Jibu ninaipatia kwamba nitampa roho yangu,
The answer that I always get is, I will give him my heart.
nitampa mwili wangu ili autawale, anikanyage, ili nipate kuishi kwa usalama,
I will give him my body so that he can take control of it, so that he can step on me, so that I can live peacefully in him,
nipate kuishi kwa raha.
so that I can live in rest in him.
Nani anaweza kupenda kuishi kwa tabu? Ni nani?
Who will like to live the life of struggle, of pain?
Hiyo mizigo ambayo inatulemea, yeye anasema njioni hapa.
All the burdens that is really burdening on us, he's saying, come to me.
Hakuna mizigo mingine,
There is no other burdens that we have.
ni mizigo ya matendo mabaya na maneno mabaya ambayo tuko nayo
These the burdens of the bad action that we have.
ndio zinatusumbua.
This is what is making us to struggle.
Sasa kwa nini tunaitwa na rafiki wetu mwana anasema njioni na hiyo mizigo,
Why can't we go to our best friend who said, come to me and you have rest?
ili mupate kuishi kwa amani, mupate furaha ndani ya maisha yenu?
So that you can live in peace and joy in Jesus Christ.
Kwa nini tunang'ang'ania hiyo mizigo?
Why are we just holding on our burdens?
Kwa nini na matendo tunang'ang'ania na matendo yetu, tunahangaika tu mizigo yote kichwani? Unajua mimi nina mzigo fulani ndio unanisumbua.
Why are we struggling with our burdens? We are trying to carry them by ourselves on our head.
Hii mzigo wa kiburi unaniuzi sana.
Oh, this burden of such kind of things is making me in trouble.
Mzigo wa chuki unanisumbua sana.
The burden of hatred.
Mzigo wa kutetana unanisumbua sana.
The burden of gossip.
Mzigo wa kuiba unanitesa sana.
Oh, any kind of this,
Mzigo wa tamaa unanitesa sana.
any kind of burden.
Na huyo Yesu ananiita nije kwake na mizigo ili nipate kupumzika, ili nisihangaike, ili nisisumbuke.
But Jesus is calling me to go to him with all my burdens so that I can get a rest, so that I cannot struggle, so that I cannot struggle anymore.
Nitasubiri nini?
Why are we waiting for?
Ni kwenda msalabani ili niishi katika maisha ya raha.
It's just to go to him so that we can live a good life.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndizo sikukuu tunakwenda kusherehekea,
This is the celebration that we are going for.
na ndio sababu yeye kufa, ili tuje kwake
That is the reason why he died, so that we can go to him
tuvue utu wa zamani,
to take off our old being,
tuwe utu upya.
so that we can have a new being.
Kiburi itakusaidia nini ndani ya maisha?
The arrogance will help you for what?
Unataka sifa kusema ule mama anakuwa na kiburi sana. Ndio hiyo tu.
Do you want that Reputation that that one is very arrogant.
Ndio faida Ndio faida yake.
Is that the benefit for that?
Yule papa anakaa ananichukia sana.
That man is against Is that your benefit, you, Papa?
Hiyo ni faida yako wewe papa. Yule bwana anakaa kama mwizi sana.
That person is a thief.
Hiyo ndio faida yako.
Is that your benefit?
Yule bwana anapenda kusema semana sana yule bwana.
That man want to gossip other people.
Ndio faida yako.
Is that your benefit?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ndio faida yetu.
Is that our benefit?
Kusemana semana maneno ya uongo ya uongo ya uongo ndani ya kanisa, tena maneno ya uongo ya uongo.
Just to say other people wrongly in the church.
Mzigo ambao mwenzako hana, wewe unakwenda kumbebesha.
The burden that somebody doesn't have, but you are going to put on his head.
Hiyo ndio faida yako tu.
Is that your benefit?
Bwana anasema siku ya leo,
God is saying, the Lord said, come to me
njoo kwangu ili upumzike.
so that you can rest.
Zile tabia za kusemana semana maneno ya uongo, ile tabia za kiburi,
The habits or the behavior of gossiping other people and the arrogance, the behavior of hatred, the behavior of jealousy.
tabia za chuki, tabia za wivu ziishe kabisa.
Let it go away
Uwe una raha katika maisha yako.
so that you can be happy in your life.
Unakuwa ndani ya kanisa, unajiona uko na raha.
You are in the church and you know that I'm happy.
Amen.
Amen.
Uko na raha kwa sababu hausikii mtu anakusema nini nini nini, hakuna.
You are happy because you are not hear anybody talking, gossiping, talking on your back.
Utakuwa ndani ya kanisa wewe huko mdomoni ndio unasema kila siku.
You are in the church and you are just telling other people on their mouth.
Yule mama yule baba hivi na hivi.
Oh, that such a person is like this.
Ndio maisha tunakuja kuingia kanisani.
Is this the church where we are coming to the church?
Tuko hapa kwa sababu tunakuja na mizigo yote inayotulemea ili tuvue yote tuweke chini.
We are here because we are coming with all our burdens so that we can get them to Jesus, to give them to Jesus.
Tunakuwa na maisha ya raha ndani ya Yesu Kristo.
And we will have a peaceful life in our life.
Hakuna maisha ya kuindana ndani ya kanisa.
There is no life of just talking about other people.
Hakuna maisha ya ugomvi ndani ya kanisa,
There is no life of quarreling in the church.
kwa sababu huyu tunamvua tunamkumbuka
Because the one that we are remembering, we are following, is a master of love.
ni Bwana wa upendo. Kila mtu aone mwingine kama vile anavyoona yeye.
Let everyone see other people the way Jesus sees the people.
Acheni mashaka ndani yetu.
Let us take out our doubt within us.
Mashaka ya nini?
What doubt shall we have?
Hofu ya nini?
Oh, the fear of what?
Na tumeitwa, ndio sababu tuko asiyotaka kuja kupumzika hapa na ile mizigo anakaa huko nyumbani.
Because we are called here in the church because the people who don't want the rest, they are just stay here.
Lakini wewe ukikubali kuja kwake Yesu Kristo,
But whoever accepted to come to Jesus Christ, he needs all the burdens to take them out of you, to get rid of them, so that we can live with the love.
ni lazima ile mizigo uivue, tuivue ili tukae na upendo ule. Amen.
Amen.
Anasema mwisho kwamba mzigo wangu mimi ni laini, mzigo wangu ni mwepesi sana,
At the end, he says that my burden is light
na upendo wangu ndio huu,
and my love, this is my love.
na wewe unipende.
And you also have to love me.
Mchungaji, kwanza kusoma Kutoka 20
Let's read in the book of Exodus chapter 20
mstari wa 6 pale.
and verse 6. Exodus chapter 20 and the verse 6.
Anasema
It says, to read.
anasemaje Yesu mwenyewe?
Lakini ninaonesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaonipenda na kuzishika amri zangu.
Lakini wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Amen.
Amen.
Mmesikia?
Did we hear that?
Ndio Kiswahili kingine kipo?
Are there any other version of Swahili?
Kuna Kiswahili kingine au tofauti na hiki ni hiki kimoja? Ni Kiswahili gani, mchungaji?
Hii ni neno Kiswahili kingine ni maandiko matakatifu. We can try this ya Congo.
Anasemaje? Msome sasa wasikie sasa, labda kusikia kuna wengine hawana Biblia.
Katika kitabu cha Matendo, Kutoka sura yake ya 20 nasema, lakini ninawatendea mema
Mstari wa 6.
Lakini inawatendea mema maelfu ya wale wanaonipenda na kushika amri zangu.
Inawatendea mema maelfu ya wale wanaonipenda na kushika amri zangu. Amen.
Amen.
Maelfu ya watu anawatendea mema wale ambao wanampenda, ni lazima washike amri zake.
He loves all those millions of people. Those who love him, you must respect his commands.
Basi hii inatosha.
That's all. That is enough.
Mzigo mwepesi sana.
His burden is light.
Mzee Ntwali, mtu akwambie baba, nakupenda baba, na wewe ukiniambia unanipenda, hiyo ni mzigo.
If somebody tells him Mzee Ntwali that I love you, and you also say that yes, I love you, are there any problem? Are there any burden there? Is that a burden that is heavy?
Mama Tobishi, mtu akwambia mama unakuwa na kiburi sana, utamjibu aje?
Mama Tobishi. If somebody, Mama Tobishi, if somebody asks and tells you that you are very arrogant, how are we going to respond?
Eh? Utamwambiaje?
How are you going to respond?
Haiko Mama Tobishi yeye. Unasinzia huko hapa na wewe. Utamwambiaje?
How are you going to respond if somebody tells you that you are arrogant?
Eh? Oh. Anasema anaangalia tu na kusema kwa nini?
I will just look and just forgive him.
Upendo wa Yesu Kristo nisije nikatoa neno baya, jambo ambalo linaweza kuhuzunisha.
Because of the love of Jesus, I wouldn't give to another way that will be like a
Ndio. Ndio. Lakini mimi nitakujibu ni tofauti na matumishi.
but me, I can respond this way differently from Mama Tobishi.
Ukiniambia Msongolo, mbona wewe una kiburi sana?
If somebody tells me that in Songolo, you are very arrogant,
Nitakwambia ndani ya maisha yako sikuwa na kiburi tena.
I will tell him that in my life I don't have any arrogance.
Kwa sababu mzigo wangu nilishautua mbele ya Yesu.
Because all my burdens I've already given.
Na niko ndani ya Yesu, naishi kwa upendo wake.
And in Jesus, I live in his love.
Amen. Inatosha tu.
That is enough.
Na nina uhakika nina upendo kwa kila mtu. Ndivyo maisha yangu yalivyo.
And I'm sure that I have love to everyone.
Roho yangu huwa inaniambia kwamba una upendo na kila mtu.
My spirit confess in me that I have a love to everyone.
Na ndivyo nilivyoumbwa ndani ya maisha yangu.
This is how I am in my life.
Sinaga chuki na mtu.
I don't have any hatred to anybody.
Sinaga wivu na mtu.
I have no jealousy to anybody.
Kwa sababu najua huyu Yesu aliyenipenda
Because I know Jesus who loved me
amenitendea mengi ndani ya maisha yangu.
have done great in my life.
Mnajua miaka yangu kamili?
Do you know my age for the moment?
Miaka yangu kamili kabisa na miaka 70.
For the moment, I'm 70.
Ninadunda ndani ya Yesu Kristo.
And I'm jumping in Jesus Christ.
Ni sababu ya uwema na upendo wa Yesu Kristo.
It's because of the love of Jesus Christ.
Ndio maana ninaishi.
That is why I live.
Mnajua wajukuu wangu
You know about my grandchildren?
na wajukuu 38.
I have 39, 38 grandchildren.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mjukuu wa kwanza ana miaka 26.
The first boy, the first grandchild is she is 26.
Wa mwisho ana miezi mingapi mama? Mtoto wa Bishop miezi mingapi?
The last one about how old is she?
Ana mwaka mmoja, miaka miwili.
One year or 2 years.
Ana miaka 2 mtoto wa Bishop.
The last grandchild
Ndio mjukuu. Kwa hiyo sasa ndio wa mwisho. Lakini wengine wanakuja.
is still there. But the others are coming.
Wengine wanakuja. Unajua kwa nini?
You know why?
Nimekubali na kuitwa na Yesu Kristo ambaye aliyenipenda na mimi nikampenda.
I've accepted to be called by Jesus because he loved me and I also loved him.
Historia yangu, nilizaliwa kwetu, tulizaliwa watoto 8.
In my history, we were born 9 children, 8 children,
Wanaume walikuwa watano.
5 boys
Walikuwa wasichana walikuwa watatu.
and the 3 girls.
Mpaka hivi sasa hao wasichana watatu bado wapo.
Up to now, the 3 girls are still alive.
Lakini kwa wanaume
Among the 5 boys,
aliyobaki peke yangu ni mimi peke yangu.
I'm the only one remaining.
Peke yangu.
Alone, by myself.
Wa mbele zangu walikufa wote watatu.
All the ones who were before me, 3 of them died.
Alikuwa nyuma yangu na yeye alikufa.
And the one who was after me, he died.
Nikabaki mimi peke yangu.
And I remained myself as a man or a boy in the family.
Kwa maisha yangu ndugu zangu. Maisha yangu ndugu zangu.
So my life,
Sitakurudi kwa kumpenda huyu Yesu wangu.
I really had the reason of
Kwa ahadi alizonipa.
For all what he paid for me.
Alisema nitakuwa pamoja na wewe siku zako zote za maisha yako yote.
And he said that I will be with you all the days of your life.
Hii mfikiri labda sio ni maneno ya kuunda tu kwa sababu niko mbele zenu hapa.
It's not the things that I'm just fabricating because I'm standing in front of you.
Na ndio maana siku ile ya ushuhuda mchungaji nilitaka niseme, lakini nikabana nikasema basi subiri hata siku nyingine.
The reason why the day we were giving our testimonies, I wanted, but the time was, and then I, yeah.
Mimi roho yangu
My heart,
isha muona huyo malaika Gabriel. Mimi Bwana wetu asifiwe sana.
in my heart of
Nimeshamuona mimi nimelala bado nina miaka 8 wakati wa mwisho.
I've seen the angel, Gabriel angel, when I was 8 years, 8 years, I was still young.
Unajua wakati wa mwisho
The time of revival.
kwetu Bumbuli wa mwisho Mungu alisema na watu wengi sana.
During the revival back home, God spoke with many people.
Na mimi wakati huo mimi nilikuwa nimeshazaliwa.
And I was already born.
Nikamuona.
And I saw the angel.
Baada kaka zangu wote wameshakufa,
But after my old brothers have already passed away, and even my younger one, my young brother, and he told me,
mdogo wangu na yeye ameshakufa, akanambia. Nikataka kukimbia.
I was about to run away.
Nimelala.
I was asleep.
Nikaangalia kwenye ukuta.
And I looked on the wall,
Nikaona mtu ananigusa.
and I saw somebody touching me.
Nikashtua, nani?
And I just woke up, who are you?
Ananiambia ni mimi malaika Gabriel.
And he told me that I'm the Gabriel angel.
Nitakulinda maisha yako yote.
I will protect you all your life.
Bwana asifiwe. Utaona maajabu ndugu yangu, hivi nilivyo na miaka yangu.
I saw the miracle, and you can see on my age, my body here.
Huu mwili wangu, Mungu ni shahidi wangu.
God is my witness.
Sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji wowote ule kutafuta maisha yangu.
I never gone to visit any traditional healer,
Never. Na sitakwenda hata siku moja mganga wa kienyeji kumwambia mimi unitafutie maisha.
and I will never do that any to look for life.
Hakuna hata siku moja.
It won't happen any day.
Kwa nini?
Why?
Najivika nira zake nyepesi.
Now, I know that his yoke are light.
Sheria zake ni Mungu zinanikinga.
His laws or his command are my protection.
Huyo ni ushahidi wangu.
God is my witness.
Hiyo ndio maisha yangu.
That is how my life is.
Usikubali,
You can accept it, not accepting it.
ukubali. Shahidi wangu ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
God is my witness.
Basi ndio anajua maisha yangu.
He knows my life.
Mtu mwingine asikudanganye juu ya maisha yangu hapa nasikia.
No one else can know about my life.
Mungu uko hapa hivi. Utaona machanjo ya waganga wa kienyeji hakuna.
Some we have some cards, cards.
Na nilishaumwa magonjwa ya ajabu ndani ya maisha yangu.
I've already experienced some sickness, terrible, the terrible sicknesses.
Magonjwa ya hatari ndani ya maisha yangu. Hakuna hata siku moja nilikwenda.
No day, no one day that
Ugonjwa wangu wa mwisho niliumwa kwa sasa mpaka kwenda Afrika.
my last sickness was last time when I went to Africa.
Watu walifikiria labda mimi naenda kwa waganga wa kienyeji Afrika.
And some people were thinking maybe I'm going to look for this traditional.
Lakini bahati nzuri nilikuwa na mke wangu.
But fair enough, because I was together with my wife.
Kila siku kanisani.
Every day we were going to church.